Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na timu maalum ya kuzuia na kupambana na uhalifu wa mtandaoni, huku ikiwashirikisha polisi mkoa wa Morogoro, wamefanya operesheni maalum kuanzia tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022 hadi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na Morogoro na kufanikiwa kuwakamata Julius Simon Mwabula maarufu Kibegi mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Ifakara Morogoro na wenzake 22 kwa tuhuma za kufanya uhalifu kwa njia ya mtandao.
Wameweza kuwakamata watu hawa 25 ambao kimsingi wamekuwa wakijihusisha na makosa kwa njia ya mtandao. Miongoni mwa watu waliokamatwa ni pamoja na Julius Simon Mwaibula, huyu ni maarufu kwa jina la Kibegi, ana miaka 20, Muhehe, mkazi wa Ifakara Morogoro, na wenzake 22 ambao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Morogoro. Tuhuma zao ni hizi za kufanya uhalifu kwa njia ya mtandao. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kutenda makosa haya. Baadhi yao wamekuwa wakijifanya ni wakuu wa shule, lakini wengine wamejifanya ni waganga wa kienyeji, wengine wamejifanya ni wahudumu wa makampuni ya simu, yani customer care, lakini wengine wamekuwa wakijifanya ni wahanga wa masuala mbalimbali, lakini miongoni mwao pia wamekuwa wakijifanya ni mawakala wa watu ambao wamekuwa wakijulikana kama Freemason. Watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwatumia watu ujumbe mbalimbali kupitia namba tofauti tofauti za simu. Wanajifanya wanataka kuwasaidia watu, lakini badala yake huishia kuwaibia au kuwatapeli. Mfano wa ujumbe ambao watuhumiwa hawa wamekuwa wakituma na kuwaibia watu ni kama: ndugu mzazi, mwanao shuleni amepatwa na matatizo na anaumwa sana, hivyo tuma pesa haraka ili nimpeleke hospitali. Wanajifanya ni walimu wakuu au walimu wa darasa, wanakutumia ujumbe wa namna hiyo, na wewe unakuwa na mtoto sehemu, kwa hiyo unaamini. Hiyo ni moja ya njia ambayo imekuwa ikitumika katika kufanya uhalifu wa namna hiyo. Lakini pia wengine wamekuwa wakifanya makosa kama hayo kwa kujifanya waganga wa kienyeji na kutafuta watu wenye matatizo. Kwa hiyo wanakutumia ujumbe na wewe ukiamini, basi wanakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kukuibia. Baadhi ya vifaa walivyokamatwa navyo watuhumiwa hawa ni kama kompyuta mpakato yani laptop 2, kompyuta ya mezani yani desktop, lakini simu za aina tofauti tofauti 28, flash 2, modem ya mtandao yote moja, kadi za simu za mitandao mbalimbali zaidi ya 50 na vifaa vingine ambavyo vinatumika vya kielektroniki katika kutenda makosa ya wizi kwa njia ya mtandao.